Huu ni Mchaka Mchaka Jimboni. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumbale Babas, na leo hii tuko katika jimbo la Arumeru Mashariki linaloongozwa na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Dr. John D. Pallangyo, ambaye ameendelea kutekeleza kwa vitendo ahadi zake alizowahi kuziahidi kwa wananchi wakati wa kampeni mwaka 2020. Hapa ni katika kata ya Akheri iliyopo katika jimbo hilo la Arumeru Mashariki, ambapo amekabidhiwa zahanati iliyojengwa na wadau wa maendeleo yenye thamani ya shilingi milioni 150. Wadau hao ambao waliwatafuta yeye kwa juhudi zake na kuwaomba waiunge mkono serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo, leo hii wamemkabidhi zahanati hiyo na yeye kuikabidhi kwa serikali kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Meru pamoja na mkuu wa wilaya ya Arumeru. Lakini pia ziara yake kwa siku ya leo ikaishia katika kituo cha afya cha Mareu, ambapo kuna ujenzi wa kituo cha afya ambacho serikali inakijenga kutokana na fedha za tozo chenye thamani ya shilingi milioni 500 kitakapokamilika, na kipo katika hatua za mwisho katika kukamilika kwake. Sambamba na hilo, mbunge huyo Dr. John D. Pallangyo ameahidi kiasi cha fedha milioni 10 zake binafsi katika kusapoti ujenzi wa shule ya msingi katika kijiji cha Maksoro kama ambavyo aliwahi kuahidi wakati wa kampeni. Ahadi hiyo kaitoa leo hii mbele ya wananchi baada ya uzinduzi wa zahanati ambayo amekabidhiwa na wadau hao ambao aliwatafuta yeye kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazoletwa na serikali.
Niambia kabisa katika vitu ambavyo hawatakuelewa usije ukawaletea story kwamba utagombea, kwa sababu mkuu bado hatujafika kule. Nimesema nikudokeze, lakini nakupa maiki mkuu kwa heshima, mkuu wa wilaya, useme unatoa milioni ngapi kwa wananchi hapa kwa ajili ya shule mkuu. Naomba.
Maksoro oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Abu Pori safi! Mheshimiwa DC, wakati tumekuja kuomba kura, ni kweli huyu bwana mwenyekiti wa kitongoji alituimbia kila neno alilokuwa anasema, anasema pori. Akisema hili pori, hatuna shule tuna pori, hatuna zahanati tuna pori. Lakini hatimaye yale alikuwa anasema bwana amekuwa zahanati tayari na shule itaanza.
Piga kelele kidogo.
Kwa mapenzi yenu kwa Chama cha Mapinduzi na kwa kura mlizozitoa kwa Chama cha Mapinduzi, ujio wangu leo hapa kwenye shule itakaanzishwa kujengwa siku za karibuni itatoa milioni 10.
Na nilianza kwenda Maksoro ambako tulikwenda kupokea zahanati iliyojengwa na mdau wa maendeleo, kampuni ya Qsen. Kwa kweli ile kazi tuliyofanya asubuhi ilikuwa ni nzuri. Tumepokea jengo zuri sana la zahanati, na Mungu alivyo mwema tulizindua na huduma ya kutoa chanjo ya polio kwa watoto ambao walikuwa pale na mama zao. Baada ya kazi ya asubuhi kupokea kituo cha afya, niliunganisha ili nije hapa nilipo sasa hivi Mareu, ambako nimekuja kukagua kazi ya ujenzi wa kituo cha afya ambacho kimejengwa kwa fedha za tozo, ikiwa ni kituo cha kwanza katika vituo vitatu vya kimkakati ambavyo serikali yetu ahidi kujenga. Tuliahidiwa kujenga kituo cha kimkakati tarafa ya Mbuguni, kituo cha kimkakati cha afya tarafa ya King'ori ambacho ndicho hiki, na kingine kitakuwa pia tarafa hii ya King'ori, kwa sababu hii tarafa ni kubwa na inagusa watu wengi ambao wamesambaa. Kwa ajili hiyo tunaendelea kufuatilia tuhakikishe kwamba hivyo vituo vinapatikana. Lakini zaidi ya yote nilitizama, nimekagua kazi ya ujenzi imekwenda vizuri, na nimedodosa nikapata changamoto kidogo ambazo zipo ambazo nimezichukua. Changamoto ya kwanza ni umeme. Nilipiga simu kwa waziri saa hiyo hiyo baada ya kuelezwa hilo, na waziri ameniambia kwamba atalifanyia kazi haraka sana. Lakini pia kuna tatizo la maji hapa. Wakati wa kiangazi King'ori maji yanapungua, kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba usafi unakuwa Kuwepo hapa katika kituo cha afya lazima tuwe na maji saa zote. Kwa hiyo nimenalo hilo nimechukua na tiba yake. Tiba yake itakuwa ni kuchimba kisima. Serikali imetoa magari kwa kila mkoa ya kuchimba maji. Kwa hiyo hilo nimelibeba, nitazungumza na mkuu wa mkoa ili ndugu zetu hawa Marevu wachimbiwe maji hapa kwa ajili ya kituo cha afya, lakini pia na wananchi ambao hapa jirani nao wapate hii huduma. Kazi ni nzuri, hatuna mashaka nayo. Niliwahi kuja tena nikiwa na mwenyekiti wa chama mkoa tukakagua. Kwa leo ni kama sasa hivi kazi imemalizika, ni hayo matatizo madogo tu ya maji na umeme.
Na mbunge leo ni karibu.
Asante. Kwa jina naitwa.
Mimi naitwa Timothy Paul Ndiuni, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Oldonyong'iro. Basi niseme tu kwa kifupi, tangu nchi ipate uhuru, tarafa hii ya King'ori, haswa maeneo ya kata King'ori, hatujawahi kufaidika na keki ya taifa. Lakini kupitia mheshimiwa mbunge akapambania mpaka tumeweza kupewa hela. Ndio maana unaona jengo lile la wodi ya mama na mtoto, ya maabara na jumba la x-ray na jumba la 3 in 1 la watumishi. Lakini pia barabara hii ilikuwa ipitiki tena. Kwa hiyo tunamshukuru mbunge, kama sio yeye basi leo ingekuta kufika tu Kibaoni pale sio chini ya shilingi 3,000. Lakini kwa sasa hivi walau nafuu tunaenda kwa 1,500. Lakini najua huko mbele rais akiendelea kufanya haya kwa sauti ya mbunge, inawezekana siku moja tukasafiri kwenda Kibaoni kwa shilingi 500, kwa sababu daladala zitakuwa zinakuja na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo nishukuru kwa kweli. Kitu ambacho mimi naomba kwa kweli wananchi, maana hii kituo kinahudumia kutoka Ngarenanyuki, Kisimiri, Miririni, Muwara mpaka Kandashe upande wa Moshi, wote wanakuja hapa. Kama ulivyosikia daktari amesema ilikuwa inahudumia watu 150 mpaka 200, sasa hivi ni zaidi ya watu 700. Maana yake watu 700 sio wa kata ya King'ori, watu waugui kwa mara moja hivyo, lakini kwa sababu ya eneo pana, kwa hiyo watu wanakuwa ni wengi, na inawezekana sasa haya mengine yakishakuwa kama hiyo mashine ya x-ray, maabara hii ikamaliza mambo yake, nafikiri watu watakuwa ni zaidi ya 2,000 3,000 watakuwa wanahudumiwa katika kituo hiki. Kwa hiyo nimshukuru sana mbunge na nimwambie asikate tamaa, na wananchi wanasema akikataa kugombea wataenda kumshtaki, kwa sababu ni mtu ametufaa tangu nchi ipatikane uhuru. Leo tunaona amemsemesha rais na rais amefanya kweli. Asante sana.
Kutokea katika jimbo la Arumeru Mashariki, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumbale Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.